A deposit.
Kamati ya bunge ya masuala ya fedha imezua masuala kuhusu utengezaji wa pesa, haswa taaluma inayohusika katika biashara hiyo. Inasemekana kuwa Benki Kuu ya Kenya inaazimia kutumia kadri shilingi milioni 655 ili kununua sehemu ya kampuni ya delarue Currency Print and Security Limited.
Can you confirm that the Honorable Kimunya then went and overturned that and reverted to the old system?
Mr. Chairman, it's not that he overturned and reverted back to the old system. What happened is that after delarue now won this new tender, problems, operational problems stepped in.
Mwaka 1993 Benki Kuu ya Kenya ilitia sahihi mkataba wa miaka 10 na kampuni ya utengezaji pesa ya delarue ili itengeneze noti za shilingi milioni 170 kila mwaka na baadaye kuingia kwenye mkataba mwingine mwaka 2002 Disemba pale serikali ya NARC ilipoundwa, huku baadaye kuondolewa kupitia kandarasi.
Purely from a price point of view, the new prices were cheaper, agreed. But what is the repercussions of that? Is the closure of the factory here at Ruaraka.
Hata hivyo, waziri wa fedha Robinson Githae amesema kuwa ukaguzi wa kina utafanywa, serikali ikiwa na mkataba na kampuni ya delarue kwa miaka 3 kuanzia mwaka 2008 mwezi Januari. Hii haikuwa habari njema kwa kampuni hiyo na kutaka kujiondoa kwenye mkataba huo. Hivyo basi kuwa shinikizo kwa serikali kutaka kuimiliki asilimia 40 ya kampuni hiyo ili iweze kuzihifadhi kazi za watu 301 na kuendeleza uhusiano na wawekezaji wa kimataifa. Saida Swaleh, KTN Leo.